Ambao mnakwenda kuiwakilisha nchi yetu huko. Natambua kuzingatia kwamba ninyi kule jeshi zima la polisi nchini, Watanzania wote tumebaki tukiwatizama kwa namna ambavyo mtatuwakilisha huko. Hatuna wasiwasi kwa sababu afande mkuu wa jeshi na timu yake wamechagua maafisa, wamechagua vijana ambao ni mahiri kabisa, na kwa maandalizi ambayo umeyafanya, hakika sisi hatuna wasiwasi wowote, isipokuwa kama viongozi wenu hatuna budi kuwakumbusha yafuatayo. Popote mnapokuwa katika nchi ya Rwanda, hakikisha matendo yenu yote yanaliwakilisha vema jeshi la polisi. Tusisahau kauli mbiu yetu ambayo inatuongoza katika kufikia mafanikio mbalimbali, ambayo inatutaka kuendelea kuliwakilisha jeshi la polisi kwa kuzingatia weledi, kwa kuzingatia uadilifu, kwa kuzingatia haki, kwa kuzingatia nidhamu. Hayo ni mambo ya msingi ambayo hatuna budi kuyatanguliza mbele ili tuweze kufikia mafanikio ya kweli. Mashindano mnayokwenda kufanya yanahitaji kujituma, mkajitume zaidi. Furaha yetu ni kuwaona mmerudi na ushindi. Mkajitume zaidi, nenda mkawajibike. Hakuna mafanikio bila kuwajibika, hayapo. Nenda mkawajibike kadri ya mafunzo na mazoezi yenu, jinsi mlivyojiandaa. Kajitume mkawajibike, lakini nenda mkawe na nidhamu, nidhamu binafsi na nidhamu kwenye mazoezi, kwa sababu na uhakika mtafanya mazoezi mpaka siku ya mwisho. Nidhamu ya kwenye mazoezi ni kuto kuchelewa mazoezi, kufanya mazoezi mpaka mwisho, kusikiliza wanaokuelekeza, lakini kubwa zaidi kuonyesha ushirikiano mkubwa pamoja na kwanza ninyi wenyewe kama timu, lakini kuonyesha ushirikiano mkubwa na wale ambao mtakwenda kufanya nao kazi mbalimbali hizi zinazohusu mambo haya ya mashindano.
Mashindano ya SWAT ni mashindano ya mbinu za kimedani. Kwa hiyo yanahitaji vitu vikuu vitatu. Cha kwanza ni uhakika wa vitendo, accuracy. Cha pili ni kasi ambayo ni mwendo kasi ambayo ni speed, na pia na cha tatu ni matumizi sahihi ya muda. Kwa hiyo tutakuwa katika mashindano haya, mtu aliyefanya vitendo sahihi kwenye matukio yale matatu ambayo nitayataja na aliyetumia muda mchache ndiye atakayekuwa mshindi. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba tunategemea kuwa na matukio ya aina kuu tatu. Ya kwanza itakuwa ni tukio tunaliita assault, ambayo ni tukio la mapambano ya uokoaji au mapambano ya kukamata wahalifu. Lakini ya pili itakuwa ni tukio la tunaita tactical event ambayo itahusika na matumizi ya silaha, ulengaji wa shabaha na matumizi ya silaha ndani ya muda sahihi, yani matumizi sahihi na kwa muda sahihi. Na la tatu itakuwa ni kupita katika vikwazo 19 Ambavyo vimekwisha kuandaliwa. Kwa hiyo askari hao watashindana nani amepita kwenye vikwazo vile kwa muda mchache bila kuvunja kanuni za mashindano. Kwa hiyo tunashukuru leo tumekuja kukabidhiwa bendera, maana tumekabidhiwa dhamana ya kuwakilisha nchi katika mashindano haya, na ni imani yetu kwamba tunakwenda kushindana na tutarudi na ushindi. Tumefanya maandalizi hapa Mwanza. Kwanza nimshukuru mkuu wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza ambaye yeye alikuwa kati ya watu waliotusimamia vizuri, waliotuwekea maeneo ya kufanya mazoezi na kutupatia baadhi ya vifaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajiandaa vizuri. Lakini pia chuo cha polisi Marini ambacho chenyewe ndio kilichowapokea askari hao kama kambi yao. Askari wamejiandaa hapa vizuri, wamefanya mazoezi yote yaliyohitajika kufanyika, mazoezi ya pumzi, mazoezi ya mwendo kasi na mazoezi vile vile ya matumizi sahihi ya silaha ambayo yanatengeneza accuracy. Kwa maana halisi ni kwamba tumekamilisha maandalizi yetu kwa ajili ya kwenda nchini Rwanda. Nchini Rwanda tunatakiwa kufika Rwanda tarehe 23 kwa ajili kwanza ya maandalizi ya mashindano haya kwa muda wa siku 4, na tarehe 27 mpaka tarehe 30 tutakuwa kwenye mashindano ya matukio haya. Jumla ya nchi 14 za ukanda unaitwa YAPCO ndizo zitakazoshiriki katika mashindano haya, ni nchi za mashariki mwa Afrika. Kwa hiyo nchi 14 zitashiriki katika mashindano haya, na Tanzania katika uwakilishi wetu tumejipanga na tumejiandaa kuwa washindi wa shindano hili.